Mungu amenipa huduma kwa ajili ya kumtumikia. Nitawezaje kumtumikia? Nitamtumikia kupitia wewe ambao unanitazama sasa, ambaye Mungu anakupenda. Huduma aliyoweka ndani yangu kwa miaka mingi sasa, nikiwa tangu darasa la saba, ana makusudi nayo katika maisha yangu na katika maisha yako, kwamba niwapo duniani ni lazima tuelekezane njia ya mbinguni. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatia moyo wale waliokata tamaa, kuwaponya wale waliougua na kuwapa tumaini wale ambao wameishiwa tumaini. Hayo yote yanatokea katika huduma ambayo Mungu amenipa. Na sasa katika maamuzi ya kuwa na huduma hii ya kumtumikia Mungu, ni maamuzi ambayo yametokana na Mungu. Sio kwamba ni maamuzi ambayo ni ya mashaka. Ni maamuzi yenye maana kumtumikia Mungu. Kwa sababu nilikotoka ni mbali, ninakoelekea ni karibu. Na sasa hakuna awezaye kuzuia, kwa sababu Mungu amedhamiria kukamilisha. Nikusihi mpendwa, kwamba unaendelea kunifuatilia kwa njia hii, fuatilia channel hii, uwe na uhakika ya kwamba iko kwa ajili ya kitu kimoja tu, kukutia moyo, kukupa imani na tumaini ambalo ni la Mungu. Najua kuna unapita katika mazingira magumu, unapita katika mateso mengi, unapita katika mahangaiko, unapita katika machozi na mapito, katika moto ambao unahisi unakuunguza maisha yako. Pengine dunia imekuacha, lakini nataka nikwambie, dunia imekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Rafiki wamekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Natamani nikwambie kwamba Mungu yu karibu nawe zaidi kuliko mavazi uliyoyavaa. Mungu yuko karibu na anahisi machozi yako, anahisi pale unapolia, naye analia, anahuzunika. Pale unapokuwa na furaha, Mungu pia anakuwa na furaha. Pale ambapo unapita katika mahangaiko ya kukataliwa na kila kitu, sababu uchumi unaweza kukataa, afya inaweza kukataa, watu wanaweza kukataa, amani inaweza kukataa kwenye malango yako, tumaini linaweza kupotea, furaha inaweza kupotea. Mungu yeye hawezi kukupoteza na hawezi kukupotea, bali yu karibu na wewe, yuko tayari kukusaidia. Kwa wewe ambaye unahisi nimefungwa na vifungo mbalimbali, ngoja nikwambie, Mungu yupo pamoja nawe kukufungua katika vifungo ulivyofungwa. Aliwafungua Paulo na Sila katika kifungo cha mwili gerezani. Kile kilikuwa kinaonyesha kwamba kuna kifungo cha mwili na kuna kifungo cha roho. Mungu anaweza kukufungua mahali ulipofungwa na miungu ya kwenu, miungu ya wazazi wako, miungu ya ndugu na dhambi za kurithi. Mungu anaweza kukuchomoa huko. Usihisi kwamba uko peke yako, yuko Mungu aonaye ambaye hapendi upotee. Hivyo yu tayari kukusaidia, yu tayari kukuganga moyo, yu tayari kukupa tumaini. Usione kwamba maono ulionayo yanaweza kuishia njiani. Hayaishii, kwa sababu beba maono hafi, ni lazima yataweza kutimia. Hivyo mpendwa, nakusihi kwamba usikate tamaa juu ya maono yako. Una maono ya kufika mbali kihuduma, una maono ya kufika mbali kimaisha, una maono ya kufika mbali kielimu, unaweza kufika mbali kiuchumi, una maono hayo, lakini unapoangalia unaona kama njia zimefunga. Nitaanzaje? Nitapitaje? Sikiliza, wana wa Israeli walifika mahali ambapo Farao na jeshi lake walikuwa nyuma yao, lakini mbele kulikuwa na bahari. Hawakuona watapita wapi. Watapita katika maji wapate kuangamia? Hapana. Waliona wakirudi nyuma, Farao ndio huyu anawapata, hawana pa kukimbilia. Ngoja nikwambie, Mungu alifanya njia katikati ya lile bahari. Hivyo Mungu, ninataka kukuambia mpendwa, kwamba Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo umechoka. Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo umeishia. Mungu anaweza kukusaidia hapo hapo uliposhindwa. Piga goti, sema, Mungu, naomba msaada wako katika hili, siwezi. Mungu yu tayari kukutia moyo. Mungu yu tayari kukusaidia. Mungu yuko tayari kukurudishia tabasamu lililopotezwa na ndugu, jamaa na rafiki. Yuko Mungu anaweza kukuletea furaha ya ndoa. Wengine wako katika ndoa ambazo zina mateso, zina mahangaiko, zina vita, zina mateso, zina hali ambayo sio kawaida, hairidhishi.
Ile mwanga wa ndoa ambao ulifikiri nitaenda kupata sasa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa basi ulipata mateso mengi, ama baada ya muda mambo yalibadilika. Mungu anaweza kusaidia ndoa yako kwa sababu Mungu ndiye alianzisha ndoa hiyo. Kusudi la huduma hii ni kukujenga kiroho, kukujenga kiimani, kukujenga kimwili pia katika maendeleo ya rohoni, ya mwilini na maisha kwa ujumla. Inakupa mwanga kwa sababu Kristo yeye ndiye nuru ya ulimwengu na bado uko duniani. Hivyo atangaza njia zako, atangaza na kukusaidia, atakupa urejesho katika vitu vilivyopotea. Anasema ya kwamba nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na tunutu na parare na mambo mengi ambayo pengine yamekula maisha yako, pengine yamekula uchumi, pengine yamekula afya yako. Wengine sasa hivi wako wanalala gereza, wanalala vitandani kwa sababu ya magonjwa, wako hospitalini, wako nyumbani, hata wengine hawana pesa ya kwenda hospitalini. Lakini Mungu atarejesha kile kilichopotea, afya iliyopotea atarejesha, amani ya moyo, furaha ya moyo, tumaini atarejesha. Kuwa na tumaini. Uone wakati ambapo unafuatilia chaneli hii, ukijaribu kusubscribe pale, ukilike na kushare, lakini pia kuandika kile kitu ambacho kinakusumbua. Tu tayari katika kukuletea tumaini ambalo Mungu katika maisha yako amekusudia kuyatenda. Sisi ndio watu ambao Mungu ametuweka kwa ajili yako. Sikiliza, usitegemee kwamba Mungu atashuka mbinguni kwa ajili ya kukuhubiria. Yule tajiri akasema, mtume basi Lazaro kutoka huku aende kule duniani aambie familia yangu, ndugu zangu, jamaa zangu ya kwamba wasitende kama mimi nilivyotenda. Lakini Mungu anawaambia kwamba humo duniani wakina Musa na manabii wengine wamo, wasipowasikiliza wao, hata atoke mtu kutoka mbinguni hataweza kuwasikiliza. Kwa hiyo ni vizuri pia kama utasikiliza watumishi wa Mungu, ni vizuri kama utafuata maelekezo tutakapokuambia tufanye hivi katika Mungu, tumikie Mungu kwa njia hii, pende Mungu kwa njia hii, badilisha mwelekeo, badilisha njia. Ni vizuri ukasikiliza, kwa sababu kule mbinguni hakuna mabadiliko, hapa ndio mabadiliko. Kule ni kwa unaenda tayari wakati ambapo umeshakamilisha mabadiliko yote duniani. Nafasi ya uhai ni wakati wa mabadiliko, nafasi ya nguvu ni wakati wa mabadiliko, wakati ambapo unaweza kuomba ni wakati wa mabadiliko. Mungu akufungue, akupe maono ili uendelee kumtumikia Mungu. Safari hii ninaomba utembee pamoja nami katika huduma hii kumtumikia Mungu kwa njia hii ya online, lakini pia baadaye Mungu atakapopenda atajua vile ambavyo atatufikisha. Kwa hiyo huduma hii ni ya Mungu. Hakuna huduma niliyopenda kuianzisha moyoni mwangu, bali Mungu aliyenipa maono hii nitaweza kutumikia naye Mungu, na hata hatima ya hayo Mungu ataweza kukamilisha ile ambalo amekusudia. Kwa hiyo ukiwa katika pande zote, ukiwa katika nchi zote za Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, Afrika ya Kati na duniani kote, unaweza kunifuatilia kwa jina hilo ambalo unaliona katika YouTube, unaweza kunipata na Mungu akusaidie. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akupe vipawa vingi ambavyo utamtumikia nazo Mungu. Usikate tamaa, bado kuna nguvu, bado kuna uwezo, bado kuna tumaini, bado kuna mwanga, bado kuna uelekeo wa maisha. Hujafika mwisho, Mungu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo mpendwa, ni vizuri sasa ukaishi katika maombi, katika kuombea huduma hii ambayo iko ndani yetu. Ombea huduma hii kwa sababu Mungu ataenda kufanya mambo ya kwake mazito na makubwa. Ombea tangu sasa. Wewe mwenye mzigo wa kuombea watumishi wa Mungu, ni vizuri ukaniingiza katika maombi, ni vizuri ukaingiza huduma yetu katika maombi ili Mungu apate kukuza huduma zetu. Mungu akubariki, akupe nuru, akupe mwanga, kwa sababu najua kuna watu wengi mnanifahamu, kuna watu wengi mtanijua zaidi, kuna watu wengi ambao mnanipenda katika huduma hii, na Mungu akusaidie. Sasa tufike katika hatima ambayo Mungu amekusudia. Najua Mungu amekuita wewe pia. Ni vizuri ukachochea, ni vizuri ukaomba, kwa sababu kuna vikwazo vingi, lakini Mungu alichokianzisha hata uwekwe katika mdomo wa mamba, mamba atashiba siku hiyo, hawezi kukumeza. Mauti itakukataa, ajali itakukataa, sumu itakukataa, kila kitu itakukataa, mitego itakukataa, kwa sababu Mungu hajakamilisha kile alichokusudia ndani yako. Ni ombi langu akuponye roho yako, akuponye ufahamu, akuponye akili, akuponye moyo, akuponye kila kitu, uchumi wako, aponye maisha yako kwa ujumla.
Ili baraka zake zipate kuwa pamoja nawe. Najua kuna wapinzani ambao wako na watainuka kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, lakini ninawatangazia kwamba kabla hujaongea Mungu alishaongea, na akisema ni nani aliye juu yako, ni nani aliye juu yetu tena? Manake Mungu atakamilisha kusudi lake. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe, neema ya Bwana ikuangaze. JCM Global Ministry ni maisha yako ya kila siku. Barikiwa na Kristo Yesu. Amen.